Tumeshuhudia wapendwa, watu wenye ulemavu wanakosa ajira wanapokuwa wamejitahidi kupata elimu. Kigezo cha ulemavu hakisemwi sana kwenye usahili, lakini wengi wao wanaachwa. Hapa niikumbushe serikali pamoja na NGOs kuhakikisha kila usahili wa kuajiri pia wapewe kipaumbele watu wenye ulemavu katika kila sekta. Wengi wao hawapelekwi shule na wengine wanafungiwa ndani, na hii inawafanya wanakosa haki yao ya msingi na kujifunza. Matokeo yake ni kutojua kusoma na kuandika. Ninawashukuru wawezeshaji kwa kupata nafasi hii ya pekee kutoa hotuba hii ya ufunguzi wa mafunzo haya kwa niaba ya Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania. Nimefarijika sana kwa kuwa mimi ni kiongozi wa dayosisi mkoani Mara, ambapo ukatili wa kijinsia umekuwapo kwa kiwango kikubwa. Lakini tunashukuru kumekuwepo na jitihada za makusudi katika kutokomeza, na jamii hiyo sasa inahamasika kubadilika, hasa vijijini, katika kumpatia mtoto wa kike elimu sawa na mvulana.
Baba Askofu amesema kwamba anaomba, ni maombi, ameomba kwa sababu ni mtu wa Mungu, anaomba sekta mbalimbali kama vile taasisi na taasisi zisizokuwa za kiserikali na serikali wazingatie kwenye kuwapa ajira watu wenye ulemavu. Wengi wana elimu lakini bado ajira hawajaipata. Lakini nataka nikuambie Baba Askofu, sisi tumeibeba imani na tunakuambia mradi utaenda kutufundisha haki zetu na sheria nilizozitamka ambazo tulishazisaini kitaifa, kimataifa, kikanda, zote zipo hapa nchini. Ni sisi kwenda kuzisimamia. Kama ulivyosema, kuna sheria ya mwaka 2010, sheria namba 9 ya watu wenye ulemavu inasema kila mwajiri atoe 3% kwa ajili ya watu wenye ulemavu. Hii ni sheria, sio maombi. Wewe ulituombea kwa mapenzi ya Mungu, lakini hii ni sheria inatakiwa ifuatwe.
People with disabilities are often dependent on their carers, and whistleblowing can put their own safety in danger.
Watu wenye ulemavu wanahitaji uangalizi mkubwa kwa sababu wako kwenye hatari katika jamii yetu.
Services for those who have experienced violence are far from being always accessible to persons with disabilities.
Watu wengi ambao wako kwenye masuala ya ukatili wa kijinsia wakati mwingine wamekutana na changamoto za kuweza kupata zile huduma endelevu za kuwasaidia kutokana na matatizo yao ya ulemavu.
Ziko sheria ambazo zimetungwa kwa ajili ya kuheshimu hii haki yao, lakini hizi sheria hazijaweza kufanyishwa kazi. Sasa tunataka kuwapa ile empowerment ili waweze kujua ni kweli hii ni haki yangu, nafaa kukua na kama mtu mwingine kupata afya yangu ya uzazi, nafaa kujua vile nitakavyojilinda na kuzuia ukatili wa kijinsia, na nikipatana na hii ukatili wa kijinsia ni wapi nitaweza kupata usaidizi.
Hapa tulipo kuna wengine wametoka makazini, hapa tulipo wengine wametoka mashuleni, wengine wametoka vyuoni, wengine wametoka kwenye mitandao sasa ya vyama vya walemavu, watu wenye ulemavu katika nchi yetu. CHAVITA ambayo ni iko chini pia ya mwamvuli mkubwa wa vyama vya watu wenye ulemavu Tanzania.